Assalamu alaikum, karibuni sana katika channel yangu guys, na katika video ya leo tutafanya recipe ya sausage rolls. I hope mtapenda hii video. Katika mahitaji yetu guys, tutahitaji unga wa ngano, nimetumia vikombe vitatu. Tutahitaji maziwa kikombe kimoja, sukari robo kikombe, chumvi, tutahitaji hamira na mafuta. Kisha guys, utafuatia kwa kuweka hamira yako, na nimetumia vijiko 2.5 vya kulia. Halafu hapa naweka sukari yangu guys, nimesema nimetumia robo kikombe, na chumvi nitaweka nusu kijiko cha chai kama hivyo tu. Halafu guys, utaanza kwa kuweka maziwa yako, na maziwa yangu ni ya uvuguvugu. Halafu utakanda unga wako. Kisha utaongeza mafuta kama vijiko 3 vya kulia, na utaendelea kukanda unga wako mpaka upate donge moja laini. So guys, unga wako unafaa uwe kama hivyo mnavyoona kwenye video. Step itakayofuata nitaifunika unga yangu kwa kutumia hiyo cling film ili ipate kuumuka kama lisali moja. Na hapa guys ni baada ya lisali moja, na unga wetu unaonekana kama hivyo mnavyoona umeumuka. Nitaukanda kidogo tena kama mnavyoona tu kwenye video. Kisha guys, step inayofuata utaukata unga wako kama unavyoona na ugawa mara mbili, kisha nitaugawa tena kama mnavyoona tu kwenye video. Halafu guys, kwa kila kipande ulichokata utafanya madonge, yani madogo kama hivyo unavyoona kwenye video, na utaweka kando. Ukishapata kama hivyo guys, utafunika kwa nusu saa ziumuke tena. Na madonge yako yanafaa yawe kama hivyo guys. Hapa tunaanza process ya kusukuma unga wetu, na utausukuma kama hivyo kwa urefu kwanza, kisha kwa upana. Halafu guys, nakata kila yani edges hivyo mnavyoona ili kupata shape nzuri. Kama mnavyoona unga wetu ni mlaini sana na unatakiwa uwe kama hivyo. Unafaa upate shape kama yani rectangle. Kisha guys, nitafuatia kwa kuweka sausage yangu na nitakata mwisho kama mnavyoona. Halafu nitakata tena hivyo kwa mwisho huu mwingine. Hakikisha zinatoshana. Kisha guys, utarudisha sausage yako na utaifunga kama hivyo mnavyoona. Yaani kila upande utauleta. Ikiwa ni ndefu sana unaweza ukaikata ukifuatia na upande mwingine mpaka utakapomaliza.
Kisha utaiweka kando kwenye tray yako na utaendelea kusukuma unga wako mpaka utakapomaliza yote. Nitarudia hiyo step ili kama haujaelewa upate kuelewa. Na pia guys, unaweza ukafanya shape ambayo unapenda wewe mwenyewe, ili mradi hiyo sausage iwe ndani ya unga. Basi, yani sio lazima ufanye shape kama hii yangu. Mimi nilitaka tu kujaribu nione itakavyokuwa. Na shape zangu zimekuwa kama hivyo guys, na nitafunika tena kwa kama dakika 15 zipate kuumuka kidogo. Na hapa guys, kama mnavyoona, yani zimeumuka na zinaonekana ni kama zimefura kidogo, na hivyo ndio inafaa iwe. Hapo ninapaka tu kwa juu maziwa. Unaweza ukatumia yai, ila mimi nimependelea kutumia maziwa. So utahakikisha umepaka kwa sausage roll zako zote. Na hapa guys, naweka ufuta kwa juu, ila sio lazima, ni kwa kupamba tu sausage roll zako. Kama hauna ufuta unaweza ukaendelea na ukaweka sausage roll zako kwenye oven, ila kama unayo inapendeza zaidi. Na hapa guys, utahakikisha oven yako umeshaiwasha ili ipate moto kiasi. Na baada ya step hii utaziweka sausage roll zako kwenye oven kwa moto wa 180 na utavipika kwa dakika 20 mpaka 25, na sausage roll zako zitakuwa zipo tayari kama mtakavyoona kwenye picha hapa. Ni tamu sana, hasa kama we ni mpenzi wa sausage utapenda sana recipe hii. I hope mtajaribu. I hope umependa recipe hii. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Bye.